Bwana, ndio wanaweza kushangaa mtazamaji wa ITV ukasema leo mzee wa Manjumati Sande Mwanatemba yuko wapi? Niko kwenye fukwe za bahari ya Hindi na hapa ni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Nimevuka feri nikatumia kilomita kama 4 hivi kufika hapa Pweza Beach Resort, na ukitokea kule darajani kilomita kama 6. Nimekuja si kwa ajili ya kuenjoy kutalii tu, pamoja kwamba tuko kwenye msimu mzuri kabisa, lakini sasa nimekuja ili nione kule jikoni wana nini wenzetu. Si unamjua mzee wa Manjumati bwana? Kuna chef Kipara kule, kuna jiko la seafood wakina ML, lakini kuna jiko la pizza. Kwa hiyo ukija nyuma hapa Pweza Beach Resort unaweza kuchagua mwenyewe uende wapi. Sande Mwana wa Temba, nimekuja na timu yangu, mpiga picha Mansuri Abdallah Huseni, mtaalamu wa sauti ni mzee wa Memo Michael Gabriel Mkaka. Wanasema raya ngoma ingia ucheze, na mimi nimeshaingia kwa mwali. Wanasema kama kwa mwali kunaliwa basi hata kwa kungwi nako kunatakiwa kuliwe. Basi pamoja na maelezo mazuri Chef Kipara, huyu ndo mtaalamu huyo.
Naam, naam. Naam. Ya.
Nadhani mzee wa visinia huyo, mshaona vipindi vyake vingi, visinia visinia. Bwana, leo tumekuja tena.
Ndiyo, karibu.
Unaniambiaje?
Leo karibu sana, leo nimekuandalia kitu cha tofauti kidogo. Tushazoea kutoa visinia nini, lakini leo nataka nikuandalie changamoto ya kuku. Watu wengi wanapenda kutoka weekend, wanakuja na familia zao.
Changamoto ya kuku.
Sio kila siku wale vile walivyozoea nyumbani.
Au sio?
Leo tumebadilisha, kuna vitu vingine vimekuwa tofauti na kidogo na nyumbani.
Mbona kimenitisha hapa kwenye hiki chakula mapilipili mengi imekuwaje?
Hizo pilipili zinatumika, lakini kama utumie hatuwezi kuweka. Sio lazima lakini wengi wanapenda na hiyo pilipili ya pilipili.
Hizi wengi wanapenda.
Chakula yenyewe inakuwa inajaa vitunguu vingi, yani vitunguu vyo kama hivyo unavyoona vyote vinaingia kwenye kuku mmoja.
Acha masiara.
Ah, kabisa. Umeona?
Jamani, nimesikia changamoto vitu hii si kilo moja vitunguu hii.
Ni nzuri, ni nzuri sana. Hii kilo moja zaidi ya kilo kwa kuku mmoja.
Zaidi ya kilo hii.
Hii kwa sababu inatakiwa na vitunguu vingi sana.
Sawa. Chakula hiki kinapendwa na watu gani? Watoto, watu wazima, Wahindi, Wachina ama?
Hivi wanakula watu wa aina zote. Pili ndimu.
Sasa kama mfano mtu atake pilipili itaitwa changamoto?
Itaitwa changamoto lakini ambayo haina pilipili.
Changamoto sio kuna pilipili.
Kwa sababu sio wote wanakula pilipili, kwa sababu hiyo wanapenda kula watu wa aina zote. Na inalika kwa lika zote.
Okay.
Hii pilipili ni muhimu ikae humu, ni lazima, ila sio kwa yule ambaye hawezi kutumia.
Ndimu inatumika eh?
Ndimu inatumika.
Hii ndimu limawe
Hii limao, hata ndimu limao zote sawa, inatumika.
inatumika. Na huyu kuku ni broiler.
Huyu broiler. Sasa inawezekana chochote.
Sasa mfano kuku wa kienyeji inawezekana?
Sio hii kuku nimekutolea tu mfano, lakini hata mbuzi unaweza kufanya changamoto, hata mishikaki. Yani nyama aina yoyote.
Unaweza kuifanya changamoto. Na mtazamaji, wanasema raha ngoma ingia ucheze. Mimi namwacha bwana atuonyeshe namna gani ya kutengeneza changamoto. Namba yake ya simu inapita.
Sasa tunaanza kuandaa changamoto yetu ya kuku. Hatua ya kwanza tunakata vitunguu. Vitunguu inatakiwa viwe vingi sana. Hii vitunguu ishakuwa tayari, unahifadhi kwenye sahani hapo. Chukua kuku na katakata. Kata vipande vya size ya kati, vitapunguza japo kidogo kidogo, sio sana. Kata limao. Maandalizi ya awamu ya kwanza imekamilika. Sasa ndo kama kuna mtu anakula pilipili, tunatumia na pilipili, kama hamna tunaacha. Lakini kwa sababu hii hapa tunataka tuweke, tunaweka na hii pilipili kabisa. Aha. Hapa awamu ya kwanza tayari. Tunaanza kupika changamoto yetu ya kuku. Naweka vitunguu. Sasa hapa mimi nimeamua kutumia supu ya ng'ombe. Kwa hiyo hii supu ya ng'ombe sio lazima tuweke, kwa sababu kuna wengine hawatumii ng'ombe. Kwa hiyo unaweza kuuliza unatumia, lakini hii huwa inakuwa ni vizuri zaidi. Tunaweka supu ya ng'ombe au maji. Sana sana maji. Tunaweka huu mzigo hapa, kuku mzima huyu hapo. Tia chumvi.
Sasa hapa tunasubiri mpaka ichemke. Tunaendelea kupika, lakini tunasubiri mpaka ichemke kabisa, vitunguu vimeshaiva kila kitu. Tutaendelea na utazidi kuona. Ngoja tusubiri ichemke kidogo. Unaigeuza geuza kidogo ili iive vizuri. Unakuwa unachanganya mchanganyo uonekane vizuri. Hapa tunafanya iive vizuri. Ndio maana tunakuwa tunageuza geuza kama hivi. Unageuza kidogo, unaacha, unageuza kidogo mpaka inaiva. Hii inasaidia sana kama ulikuwa umeshapiga vitu. Kwa hiyo hizi limao, pilipili zinakuwa kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo tunaweka hizi limao, ndio hatua inayofuata sasa hivi. Limao mbili tu zinatosha. Sio lazima zikae zote. Ila kuna wengine huwa wanapenda uongeze kwa sababu ya kusaidia mmeng'enyo. Okay, tunaweka ndimu sasa. Ndimu ambayo ishakamuliwa. Naweka ndimu, unakoroga tena kidogo. Hivi unaenda mpaka vitunguu vinaiva, vinalainika kabisa. Hapa vitunguu vinaiva. Unaona mpaka vinakuwa kama uji sasa. Vinalainika, vinalojeka kabisa kabisa. Hapa inakaribia kuiva. Kwa hiyo tutaendelea kukoroga hivi hivi mpaka inaiva. Hapa hamna kingine kinachoingia tena hapa. Weka chumvi. Tunaweka na pilipili, japokuwa tulisema sio wote wanatumia pilipili. Kwa hiyo kama hutumii pilipili, hatuweki pilipili. Ndio maana tunakuwa tunakuuliza mteja kwanza. Lakini kama unatumia tunaweka. Kwa sababu tulisema hii chakula sio kama inaliwa na watu wa aina moja, inaliwa na rika tofauti tofauti, kwa sababu hichi ni chakula cha Kitanzania, cha Kiafrika zaidi. Penda pilipili tunaweka pilipili, wanakula watoto, wanakula watu wazima, vijana. Kwa hiyo wanaopenda pilipili tunaweka pilipili, kama upande tunaacha. Kwa hiyo hapa tunasubiri chakula chetu kiive kwa ajili ya kuliwa. Chakula chetu kimeiva. Hapa kipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Hapa tunapakua kwenye sahani kwa ajili ya kula. Ukumbuke hii unaweza ukala na chakula tena yoyote. Unaweza ukala na chipsi, ndizi, ugali. Kama hapa wateja wangu walivyoomba niwawekee na ugali. Mwingine anataka ugali, mwingine anataka chips. Kila mtu anapenda anavyokula mwenyewe. Kwa hiyo hapa hii changamoto ya kuku hapa iko tayari, imeiva. Napakulia watu wanaenda kula.
Kama unavyoona mtazamaji wa ITV, kipindi bora cha mapishi, changamoto yetu iko tayari, na laiti ungeweza kusikia harufu hapa. Bwana, weka weka. Mimi nimekuja kusimamia nione tu nyama hizi kama zote zinatoka huko.
Hapo zimetimia.
Zimetimia, ndio hivyo.
Mzigo umetimia huu.
Si unajua bwana. Na hivyo vitunguu viwepo nivione.
Hii ndo chakula yenyewe.
Weka rojo, weka rojo.
Yaani ukisikia changamoto ni hivyo vitunguu, hiyo ndio changamoto. Na changamoto ziko za aina nyingi. Ile
Si umesema ipo ya mbuzi, ya kuku. Hapa kuna sungura, hapa pweza, kuna bata.
kabisa. Hali ya maisha ipo, lakini sasa hii chakula.
Hadi changamoto ya maisha ipo, lakini changamoto ya chakula.
Hii ya chakula hii.
Hapo kinaliwa na binadamu.
Na binadamu.
Kwa hiyo hapo kuna ugali na chips.
Hapa kuna ugali, kuna chips. Ukitaka kula na ugali nakubali chips, ndizi.
Ninakubali.
Ukitaka kuila yenyewe kama yenyewe, safi kabisa.
Inakubali.
Hapa kuna chips na ugali. Ukitaka kula na ugali, ukitaka kula na chips, vyovyote. Ukitaka kula na ndizi, unaweza ukaila yenyewe kama yenyewe, safi.
Sasa mimi ningeomba kwa sababu mpiga picha wangu Mansuri Abdalla Huseni anapenda sana ugali.
Ndio. Ndio.
Hii changamoto moja itakuwa kwake. Chukua ugali uweke hapa ili umpelekee kitu kizima kizima.
Okay.
Chukua ugali wote uweke hapa.
Huu tunauweka hapa.
Mimi nimependa sana kwamba umeogopa hata kushika chakula cha mtu.
Kabisa kabisa.
Chips hizo tutazibeba hivyo hivyo.
Hizi chips tutazibeba hivi hivi.
Tutazibeba hivyo hivyo. Na labda neno la mwisho kwa watazamaji wetu, mimi namshikia mpiga picha hiyo, kamata. Akuchwi akuchwi, mwisho kumekucha. Ama jogoo unaambiwa wiki asiwike, asubuhi itafika tu.
Nadhani mlikuwa mnafuatilia kwa kina ama kinaga ubaga mtaalamu mpishi nguli wa hapa Pweza Beach Resort Kigamboni jijini Dar es Salaam. Unavuka bahari unakuja hapa, ama ukitokea Kongo unapita tu barabarani. Chef Kipara ama mpishi Kipara. Neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Mimi ninachotaka kuambia wakaribie sana Pweza. Hapa kila kitu kipo kama unavyoona misosi kama hii.
Sana sana.
Hii sio mchezo mzee.
Ukiweza ama ungeweza kupenya kwenye runinga yako kasikia harufu inayotoka chakula kizuri hapa.
Sana, yani sio mchezo.
Yaani kinanukia pilipili kwa mbali, vitunguu kwa mbali.
Hapa kwenyewe natamani nile cha kwako hichi, lakini kwa sababu cha kwako basi poa, sio mbaya.
Kwa niaba ya mpiga picha Mansur Abdalla Hussein, alikadhalika mtaalamu wa sauti Mkaka Michael Gabriel, mzee wa memo, tunasema tuonana tena kipindi kijacho, au sio bwana? Asante.
Chao.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.